Ishu za usajili ni kamari sana. Kabla sijajibu hiyo, nikupe mfano kadogo. Isha Mudathir Yahya basi alikuwa mchezaji huru, lakini watu wakapanda ndege wakaenda kutafuta mchezaji mwingine nje. Akaja mtu anaitwa Ismail Sawadogo akaenda Simba, alafu Yanga akavuka boti wakaenda Zanzibar kumchukua Muda. Nafikiri ukiweka hizo mizani unaona mbingu na ardhi. Muda amefanya vizuri, alafu Sawadogo ameboronga. Uenda kwenye issue ya Jonas Mkude, Simba sasa akaonekana amekosa nafasi, akaenda Yanga akawa Mkude mpya kabisa. Kwa hiyo hizi usajili nafikiri kama Yanga wataona kweli kuna nafasi Jonas Mkude wakamchukua, na yeye Mkude, unajua kuna ule muda ambao unapewa kucheza mpira, ule mkataba wako unatumikia, lakini kwenye vipengele labda kuna kipengele cha kuongeza kama utafanya vizuri. Unaweza ukashangaa Mkude akaenda kule akawaka akawa Mkude wa tofauti kabisa, na akaonyesha kwamba bado alikuwa ana matamanio ya kuendelea kucheza. Ukashangaa Mkude amekuwa tofauti na akaisaidia Yanga. Kwa hiyo mimi nitakuwa bado sina majibu ya moja kwa moja kama Mkude anakwenda kuzima usajili wa Feitoto mpaka nitakapomuona uwanjani, kwa sababu Mudathir na Sawadogo walitufunga midomo.